Hiyo ndio kazi ya msingi ambayo tunapaswa kuifanya kuanzia hivi sasa. Na ili kazi hii iende kiukamilifu, ni lazima viongozi wa tawi hili msimamie misingi ya tawi lenu, msimamie misingi ya Simba Sports Club na msimamie makubaliano mliyojianzishia wakati mnafungua tawi lenu. Kwa kufanya hivyo, mtaishi kwa amani na upendo na kwenye misingi ya nguvu moja ambayo ndio misingi mama ya Simba Sports Club. Jambo la msingi ni kuepuka migogoro, na ili kuepuka migogoro lazima mfuate yale ambayo mmekubaliana ndiyo misingi ya tawi lenu. Isitokee katikati ya safari ya tawi lenu mtu akaibuka na mipango mingine mapya bila kuwashirikisha wanatawi, na hapo ndipo changamoto ya matawi mengi inapoibukaga. Lakini changamoto nyingine ni kwenye idara ya fedha. Kama hakutokuwa na taarifa za uwazi za mapato na matumizi ya fedha za wanachama wa tawi, hapo fitna kubwa huwa inaingia na matokeo yake matawi mengi huwa yanavunjikia hapo kwenye fedha. Kwa hiyo kwanza, jambo la msingi la kwanza ambalo mnapaswa kulifanya, fedha za wanatawi zisikae mikononi kwa mtu. Sisi wote tuna shida zetu. Ukimwekeza mtu hela yako, ni rahisi kujikopesha akashindwa kuitumia, na baada ya hapo migogoro ndipo inapoanza. Tunazo benki ambazo tunafanya nazo kazi, tuna NMB, tuna CRDB. Nendeni mkafungue akaunti ya tawi, michango yote ya tawi ipitie kwenye akaunti hiyo, fedha zikae humo, na ili kutoka fedha humo lazima kuwe na sababu za msingi ambazo wanatawi wote mmekubaliana, fedha inatoka inakwenda kwenye matumizi, na mweka hazina ana jukumu la kurejesha taarifa ya matumizi ambayo yamefanyika. Mkiishi kwenye namna hiyo, mtaishi kwa amani na hamtakuwa na migogoro. Lakini ikatokea mmeshindwa kuelewana wenyewe kwa wenyewe, zipo ngazi za wilaya ambazo mtakimbilia huko kwenda kutatua changamoto zenu. Msikimbilie kwenye vyombo vya habari. Vyombo vya habari havitatui migogoro yenu, zaidi ya kwamba mnakwenda kuikuza zaidi. Mmeshindwa kuelewana hapa Zingiziwa, nendeni wilayani, mkamate Malaika, mkamate Matara, waelezeni shida yenu ni nini. Wao kwa uzoefu wao na busara zao watatatua changamoto zenu, mambo yaendelee kuwa gwede gwede. Msianze kuchafuana, msianze kupakana matope, yule mwenyekiti mwizi, yule mwenyekiti kafanya hivi, bwana fedha kafanya vile, yule kamchukua yule. Shida zinaanziaga hapo. Mkishindwa ngazi ya wilaya, njoeni ngazi ya mkoa. Mkishindwa ngazi ya mkoa, mzee Kisiwa hizo ndio kazi zake za kusuluhisha migogoro. Njooni pale makao makuu, aje atatue migogoro yenu, mambo yaende vizuri. Ndugu zanguni wanazingiziwa tawi la Ngobedi, baada ya kuzindua kwa tawi lenu hili rasmi, sasa ninyi mmeshakuwa familia ya Simba Sports Club. Mwanzoni mlikuwa mnafanya mambo yenu kwa kujitegemea huko, lakini sasa ninyi ni familia rasmi ya Simba Sports Club, na kwa mantiki hiyo mnawajibika, mnalazimika kufuata miongozo, kufuata taratibu na maelekezo kutoka Simba Sports Club. Yawe ni maelekezo kutoka wilayani, yawe ni maelekezo kutoka ngazi ya mkoa, ama maelekezo kutoka ngazi ya taifa. Hayo mnawajibika kuyafuata na kuyafuatisha bila kipingamizi cha aina yoyote, kwa sababu tayari ninyi mmeshakuwa wanachama, mmeshakuwa familia rasmi ya Simba Sports Club.
Haya katika moja na mbili sipendi dharau. Haya katika moja na mbili sipendi dharau. Haya wengine ni wana masela si watu. Ila wengine ni wana masela si watu. Haya kumbe ni wewe familia yako. Haya kumbe ni nyie.
Baada ya kuzindua tawi hili, ziko kazi nyingi za kimsingi ambazo mnapaswa kufanya. Mojawapo ni jambo la kwenda uwanjani. Kwa hiyo kuanzia hivi sasa mnalazimika wanazingiziwa kila mechi bila kukosa kuja Benjamin Mkapa. Hii sio kazi ya watu fulani ya kwenda uwanjani. Hii ni kazi na ni jukumu la kila mwana Simba kwenda uwanjani tunapocheza mechi mbalimbali za kimashindano. Kwa hiyo kuanzia hivi sasa, mwenyekiti, katibu, hilo ni jukumu lenu kuhakikisha kila safari, kuhakikisha kila mechi, na ninyi mnakuwa sehemu ya wanasimba wanaokwenda kwenye mechi husika, wanaokwenda kwenye safari husika. Hiyo sio kazi ya matawi fulani tu, hiyo ni kazi ya kila tawi la Simba ambalo ni tawi rasmi la Simba Sports Club.
Nia yetu ni moja, tuwe kitu kimoja. Nia yetu ni moja, tuwe kitu kimoja. Haya twende taifa, taifa kodi Simba, wote taifa. Haya twende taifa.
Ndugu zangu wanazingiziwa, katika mchezo wetu wa tarehe 23. Tarehe 23 tuna kibarua kigumu kweli kweli, tuna kazi nzito kweli kweli, tuna mechi ngumu kweli kweli. Lakini pamoja na ugumu wa mchezo huu, pamoja na kibarua kizito tulichonacho siku ya Jumapili, nichukue nafasi hii kuwahakikishia wanasimba wa tawi la Ngobedi, pamoja na ugumu wote wa mchezo huu, lakini kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu tutaondoka na alama tatu siku hiyo.
Wana Simba wote tuungane, ataicheza na Simba. Wana Simba wote ataicheza na Simba. Wana Simba wote ataicheza na Simba. Nasema nawaambia Jumapili tuwakomeshe jeuri yao. Nasema Jumapili, haya nasema Jumapili, wana Simba wote ataicheza na Simba. Wana Simba wote ataicheza na Simba. Nakwambia Jumapili tuwakomeshe jeuri yao. Nasema Jumapili mchezo kuvimba vimba mchezo na Simba.
Petro hata awe mgumu vipi, hata ajikaze vipi, hata atusumbue vipi, lakini kifo ni halali yake siku ya Jumapili. Atake asitake, kifo ni halali yake siku ya Jumapili. Apende asipende, ataachia alama tatu siku ya Jumapili. Abane aachie, ataachia alama tatu siku ya Jumapili. Twendeni Benjamin Mkapa, ndugu zangu wana Simba, twendeni tukachukue alama tatu. Pamoja na ubora wa timu yetu tuliokuwa nao na maandalizi makubwa yanayofanyika kiufundi kuelekea katika mchezo huo, mipango yote ambayo inafanywa na viongozi wetu kuelekea katika mchezo huo, lakini nguvu yetu ambayo tunaitegemea Jumapili itupe ushindi siku hiyo, nguvu yetu, silaha yetu ni ninyi wanasimba wa hapa Zingiziwa, ni ninyi wanasimba kutoka sehemu mbalimbali. Uwepo wenu Benjamin Mkapa na tena uwepo wenu kwa wingi wenu ni silaha namba moja ya Simba kupata matokeo siku hiyo. Kwa hiyo mwana Simba, Jumapili ya tarehe 23 ukichagua kubaki Zingiziwa, maana yake umechagua kuihujumu Simba Sports Club, maana yake umechagua kutoitumia silaha yako ya kuwepo Benjamin.